Katika mwaka wa fedha 2023-2024, Halmashauri ya Jiji la Dodoma inategemea kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 128 milioni 278 laki 555 369 bila senti. Kati ya fedha hizo, mapato ya ndani ni jumla shilingi bilioni 55.1 sawa na asilimia 43 ya bajeti hiyo. Matumizi ya ruzuku ya mishahara PE toka serikali kuu ni jumla ya shilingi bilioni 59 sawa na asilimia 46 ya makisio ya bajeti hiyo. Ruzuku ya matumizi mengineyo OC bilioni 1 sawa na asilimia 0.8 ya makisio hayo, na matumizi ya miradi ya maendeleo toka serikalini na wadau mbalimbali wa maendeleo ni bilioni 13.1 sawa na asilimia 10.2. Utaona hapa jinsi gani fedha nyingi za uendeshaji wa bajeti yetu zinatokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa mantikio, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunapambana na kuhakikisha tunakusanya mapato kutokana na makisio halisia tuliyojiwekea. Na ili kufanikisha hili lazima tuwe na ushirikiano wa pande zote mbili, kuanzia waheshimiwa madiwani, wataalamu na wananchi, ili tuweze kutoa huduma zilizo bora. Sehemu nyingine tumeona kwamba fedha nyingi zinategemewa toka serikali kuu, lakini kwetu tukiachia mishahara, fedha nyingi inatakiwa itoke kwenye mapato yetu ya ndani ya halmashauri ya jiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna taswira umbile la bajeti yote ambayo ni jumla ya bilioni 128, na tumeionyesha jinsi gani bilioni 128 imepatikana. Tumeanza na mapato ya ndani ambayo ina bilioni 55, lakini tuna ruzuku ya mishahara bilioni 49 na ruzuku ya matumizi ya kawaida ambayo tumeiona pale, lakini tuna pia fedha mbalimbali za maendeleo kutoka kwa wadau na wahisani mbalimbali wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema, asilimia 43 ya makisio ya bajeti yetu inatokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji. Kwa hiyo tukaona tuainishe pia ili wananchi waweze kujua vyanzo gani vya mapato vinatuwezesha katika kuchangia mapato yetu ya jiji. Vyanzo vikubwa ni vipi, vyanzo vidogo ni vipi, na vyanzo vya kati ni vipi. Na ndio maana pale tumeainisha kabisa vyanzo vikubwa asilimia yake ya ukusanyaji, na hivyo tumejiwekea mikakati kabisa kuhakikisha kwamba hivyo vyanzo vikubwa tunaviimarisha ili viboreshe mapato yetu ya ndani, lakini tuweze kuziba mianya yoyote kama ipo ya upotevu wa mapato, na vile vyanzo vidogo na vya kati tuhakikishe mbinu zipi zitumike ili vyanzo hivyo viweze kuongeza mapato ya jiji na kuweza kufikia lengo letu. Hiyo imechanganuliwa kabisa kiasi kwamba kila mwananchi kwenye nafasi yake atakuwa na nafasi ya kuchangia upatikanaji wa mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji. Mheshimiwa.
Leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani wa jiji la Dodoma kwa ajili ya kupitisha budget, rasimu ya budget ambayo jiji la Dodoma linakusudia kutumia jumla ya bilioni 128.4. Michango mikubwa ya waheshimiwa madiwani ilikuwa ni kuboresha vitu viwili vitatu ambavyo ndio hasa vipaumbele vya jiji kwenye utekelezaji wa bajeti ya mwaka 23-24. Moja, maelekezo makubwa ambayo tunaenda kuyafanya ni kukamilisha miradi yote viporo. Tuna viporo vingi, tuna viporo kwenye ofisi za kata, tuna viporo kwenye maabara, tuna viporo kwenye madarasa hasa ya shule za msingi. Lakini kipaumbele cha pili kwenye bajeti hii ambayo kimechukua pesa nyingi ni kuimarisha elimu ya shule ya msingi. Elimu ya shule ya msingi ukienda kwenye maeneo mengi bado tuna changamoto. Hii elimu bure imetusaidia sana watoto wengi kuja mashuleni. Tumeandikisha watoto wengi zaidi ya asilimia, mpaka tunapoongea sasa hivi zaidi ya asilimia 87 wa shule ya awali, zaidi ya asilimia 93 wa shule ya msingi. Kwa hiyo ongezeko hili kwenye mashule haya kunasababisha kuwa na upungufu wa madawati, kuwa na upungufu wa madarasa. Kwa hiyo bajeti hii imejikita zaidi kuhakikisha kwamba kwanza tunamalizia hii kota miezi 6 hii kutoa huduma hiyo, kwa maana ya kujenga madarasa haraka haraka na madawati, lakini pia kuanzia Julai spidi kubwa ya fedha tutapeleka kwenye maeneo hayo. Lakini kipaumbele cha tatu kwa ajili ya Dodoma, kila bajeti yake lazima iwe na mradi mkubwa wa kipaumbele kwa maana ya uwekezaji. Safari hii tunakwenda kufanya uwekezaji kwenye maeneo makubwa mawili. Moja, kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya jiji ambayo kwenye bajeti tulioanza kutekeleza imeanza, ambayo tunaijenga pale eneo la Nzuguni. Kile ni ofisi lakini chini ni vitega uchumi kwa maana ya mabenki, huduma za nguo, chakula na kadhalika, lakini juu kutakuwa na ofisi. Lakini kwenye eneo lingine ambalo tunaenda kuimarisha, ambapo ukiachana na ujenzi wa kitega uchumi hicho, jiji la Dodoma bado tunapokea maombi mengi ya kumbi. Tunakwenda kujenga ukumbi mwingine mdogo wa kisasa ambao unaweza kuchukua watu kati ya 1000 na 1200 kwenye eneo la Chamwino pale, kwenye kata ya Chamwino. Tuna ukumbi mkubwa Mtumba, lakini tumesema watu wa huku mjini tusiwaache mbali. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza ukumbi mwingine ambao unaweza ukatugharimu kati ya bilioni 1.2 mpaka bilioni 1.5. Ipo kwenye bajeti hii. Lakini kwenye kipaumbele kingine ambacho iko ni maelekezo, ni sheria, kuhakikisha zile 10% tunazipeleka kwa walengwa. Tumekuja na modo ya uanzishaji wa miradi mingi ya kufanya vikundi hivi viamke, vikundi hivi vichangamke. Tunakwenda kujenga center sasa ya kwamba tunapokupa mikopo tunakuelekeza wapi pa kufanyia biashara. Lakini ambacho cha mwisho ni kwamba jiji la Dodoma bado linaendelea kukua. Tunaenda kuongeza wigo kwenye upimaji wa ardhi kama kawaida, lakini safari hii ardhi ikiwa kwenye viwanda, uwekezaji na biashara. Makazi tumepima sana, tunashukuru, lakini sasa kuna maeneo haya ya uwekezaji yanahitajika mengi sana ambayo yapo. Ukienda kwenye eneo la Msalato International Airport inajengwa, eneo lile ni muhimu sana kwa uwekezaji, na tulishaeleza kwamba pembeni yake tutaweka eneo la viwanda, pembeni yake pia tutaweka eneo la biashara kwa mahotel. Lakini sisi jiji tunaenda kutengeneza eneo letu la kuwapeleka wafanyabiashara wote wanaozurura mjini hawa. Hapa tuongelee wa machinga, hapa tunaongelea garage, sido, watu vyuma kuchomelea, watu wanachomelea mitaani, wanaleta kelele, wanaleta shida. Tunatengenezea center karibu na eneo la airport ili wawe na eneo lao la kudumu la kufanyia biashara hizo. Kwa hiyo kimsingi bajeti hii sisi jiji la Dodoma ni bajeti yetu ambayo inakwenda kutatua mambo mengi ambayo tulishindwa kuyatatua kwenye mwaka huu wa fedha ambao utakwisha mwezi Juni. Na tunaamini tukikamilisha bajeti hii mambo mengi yatakwenda kuwa mazuri. Hamtaona changamoto za madawati, hamtaona changamoto za madarasa, lakini jiji hili vile vitega uchumi vyake sasa ndio kwa mara ya kwanza vinaenda kuingiza fedha kwenye halmashauri. Kwa hiyo tutarajia kuwa na mapato mengi, mapato ya uhakika, sio mapato ya kukimbizana.
Bajeti iliyopitishwa ni bajeti nzuri sana, na kuwa na bajeti nzuri, cha kwanza ni lazima uwe na wafanyakazi wazuri sana. Wafanyakazi wazuri sana ni wale ambao wameungana pamoja, wamekuwa kitu kimoja, wakatengeneza kitu kimoja na wakakisimamia kwa pamoja na kikaleta ufanisi wa maendeleo. Cha kwanza ni kukusanya mapato, pili kuwa waadilifu, tatu kuwa makini. Ukiwa makini manake hautazikusanya ukawa unaziweka tu mahala bila ulinzi, utazikusanya na utazifikisha kunakotakiwa ili ziweze kukusanyika maeneo mengine, ziwe nyingi na baadaye ziweze kuleta maendeleo kwa mji wetu wa Dodoma. Kwa hiyo kimsingi, kwanza umoja ulioonyeshwa na watumishi chini ya mkurugenzi na umoja ulioonyeshwa na madiwani chini ya meya, huu ndio utaweza kutusukuma na kufanya jiji letu la Dodoma liweze kupanda zaidi, na mipango tuliyoiweka ni mingi sana, huwezi kuitaja kwa hatua, ni mingi mno. Tunapozungumzia taa za Dodoma, swala kumaliza kero za madarasa, madawati, ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, barabara zetu, ni kitu ambacho mnapokuwa mmekamilisha kukifanya, amani inatawala katika lile eneo. Kwa hiyo hii amani ambayo tutaitengeneza ndani ya ukumbi wetu, ndani ya utekelezaji wetu, tunaisambaza katika jiji letu la Dodoma na kufanya baadaye tustarehe katika mji wetu wa Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli tumpongeze mkurugenzi, tujipongeze madiwani, tuwapongeze wafanyakazi wote wa jiji la Dodoma, kina wananchi wa Dodoma ambao wao ndio wenye maslahi na halmashauri yetu, kwamba na wenyewe wamekuwa na mchango mzuri sana. Tuwape upendo mkubwa sana, tuwape ushirikiano mzuri sana na tutoe huduma nzuri sana ili na wenyewe waweze kulipa yale yanayotakiwa kulipwa kwenye jiji lao la Dodoma.
Kwanza bajeti hii naweza kusema ni bajeti ya kwanza nzuri kuliko zote. Halmashauri ya Jiji la Dodoma limekuwa linafanya mambo mengi makubwa na mazuri, lakini bajeti ya safari hii imejikita kufanya vizuri zaidi, na bajeti mkiiangalia inagusa maeneo mengi, maeneo ya jamii na watu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, kuhakikisha huduma inamfikia kwa ukaribu mno.
Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa kama waheshimiwa madiwani na wataalam ni kuhakikisha tunakwenda kukusanya mapato kikamilifu, kuzuia uvujaji wa mapato na kuhakikisha fedha hizo zinakwenda kutumika kikamilifu chini ya usimamizi wa ngazi ya halmashauri pamoja na sisi viongozi wa kata na mitaa.